Jane Njeri almaarufu kama Gaceeri ni mbunge mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Kirinyaga
The majority leader is misleading the House. I can confirm because I have been a small time importer. There is no
ambaye alizaliwa eneo bunge la Ndia, sehemu inayojulikana kama Kivingoti, eneo la Mugumo huko Kirinyaga County. Jane Njeri alizaliwa Januari tarehe 2, 1994 na alizaliwa kwa familia ya watoto 7 wakati babake mzazi akiwa amefutwa kazi wakati huo.
I grew up in Kibingoti, Mugumo area, Ndia constituency in Kirinyaga. I was brought up there, I was brought up swimming in the river. I wouldn't say with crocodiles. Our river doesn't have crocodiles. Just climbing up and down the hills, like doing any random thing that people used to do back in the day in the village.
Babake Njeri alikuwa mfanyikazi aliyeajiriwa kwenye idara ya upelelezi ya Special Branch ambayo leo inajulikana kama National Intelligence Service ya serikali ya Kenya, na pia aliwahi kuajiriwa katika idara ya uvuvi wa serikali iliyoitwa Kenya Fisheries.
This girl here, Mchungaji, is one of the greatest and courageous women leaders we have in this country.
Wengi waliofutwa kazi na serikali ya Rais Daniel Moi huo wakati wa 1994 walifutwa chini ya mpango wa kupunguza waajiriwa wa serikali uliojulikana kama Civil Service Reform Program CSRP,
There was a mass redundancy in the government, so my father happened to lose his job. So I could say we were struggling, but just making ends meet. And my father sacrificed a lot to make sure that we had all the basic needs that we needed. And being seven of us, he had to really go to make sacrifices to make sure that we all went to school, that we all had food on the table, and even had to share the little that we had.
na lengo lilikuwa ni serikali ya Moi kupunguza matumizi ya fedha kwa ushauri wa Banki ya Dunia ya World Bank.
Ugawaji wa rasilimali ni swala nyeti kwenye hili bunge na hapa Kenya. Na Mheshimiwa Spika,
Ijapokuwa wangelipwa mishahara ya miezi 3 na kupewa marupurupu ya kufutwa ya shilingi 60,000 kila mmoja, wale Wakenya waliopoteza kazi zao za kudumu serikalini kama babake Njeri Maina wakati huo wangeishia kuhangaika kwa umaskini pamoja na familia zao kwa miaka mingi.
Jane Njeri wa Maina na Maina ni baba.
Na ikawa sasa wakati msichana huyo akizaliwa, wazazi wake walikuwa na tabu kubwa ya kukosa pesa na chakula kwa muda. Alipofika umri wa kwenda shule, Njeri akapelekwa shuleni Kiangoma Primary School, shule iliyokuwa kilomita 4 kutoka kwao nyumbani.
Na katiba yetu inasema ya kwamba kila mtoto ana haki ya kusomea mahala ambapo ni conducive au mahala ambapo ni pazuri, ni pasafi, ni mahala ambapo mtoto akiingia kwenye darasa anaweza pia kuweza kutulia kimawazo ili aweze kusoma.
Njeri alikuwa kitinda mimba, kumaanisha alikuwa wa mwisho kumaliza shule katika nyumba ya baba yake. Wakati huo anakumbuka alivyozoea kuadhibiwa na walimu shuleni Kiangoma kwa kuchelewa asubuhi, kwani hakuweza kutembea kwa kasi na kukimbia kimbia kama ndugu zake ambao walikuwa wakubwa wakati huo na walikuwa wakitoka nyumbani asubuhi kuelekea shule wanamwacha nyuma.
Many people call you Gaceeri. What is the meaning of Gaceeri?
Gaceeri is, it actually came about during the nominations, the UDA. We were at some place called Kerugoya. And then I was just with Rigathi Gachagua, the second deputy president. Akasema, people like to own, they like to own something as a brand. And he felt that because I am young, I should pose as the daughter of Kirinyaga County. So he called me Gaceeri.
Baba yake alikuwa mkali, aliyesisitiza nidhamu kwa watoto wadogo, ila Jane Njeri alikuwa mtoto mcheshi aliyependa michezo ya kuigiza nyumbani, kanisani na hata shuleni. Zaidi mbunge huyu anasimulia mwenyewe kwamba jinsi wazazi wake walivyokuwa wakulima, wakati mwingine yeye na ndugu zake wangeenda kuuza ndizi za baba yao sokoni Mugumo ili wapate vipesa vya kununua peremende na keki na juice cola. Licha yake kuzaliwa wakati babake akiwa amefutwa kazi ya serikali, maisha yake Jane Njeri kama kitinda mimba kwa familia yake hayakuwa na ugumu wowote, na anakumbuka mengi aliyofanyiwa na wazazi wake wote alipokuwa msichana mdogo kijijini Kirinyaga. Wakati huo akilelewa nyumbani kwao, Njeri ama Gaceeri anavyojulikana na wengi wa wapiga kura wake mashinani, Alikuwa ni daddy's girl, yani alikuwa karibu sana na babake mzazi, na hata maisha yake ya baadaye katika siasa yangetokana na yeye kukaa karibu na mzee wake huyo alipokuwa mtoto mdogo kujifunza mambo ya uongozi. Kwa mfano, wakati Njeri Maina akisubiri mama yake apike chakula cha jioni kama mtoto, yeye angeenda kukaa na babake sebuleni kuangalia taarifa za habari na kusikiliza siasa za kitaifa pamoja naye.
I feel as a region, we need a party. We need a regional party because that is how politics is played, unfortunately, in Kenya.
Hata magazeti ya babake Njeri aliyasoma yote na kuuliza ufafanuzi kwa yale asiyoelewa. Baadaye angeelewa wanasiasa mashuhuri nchini Kenya kupitia babake huyo, na akawa kwa upande wake anashabikia baadhi ya viongozi shupavu wa kitaifa waliompa moyo kama vile Martha Karua, Benazir Bhutto wa Pakistan, Daktari Julia Odhiambo kutoka magharibi mwa Kenya na hata Margaret Thatcher aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza.
I grew up watching Benazir Bhutto, Martha Karua.
Babake angemletea gazeti lake alipotoka mjini na kuhakikisha Njeri amelisoma lote, haswa zile taarifa zilizohusu viongozi wa kisiasa wa kike kutoka maeneo mbalimbali ya Kenya na ulimwenguni.
Niseme ya kwamba huyo mtu alianza maandamano kabla hata sijazaliwa. Nimwambie ya kwamba tunataka tubadilishe, kwamba change is inevitable.
Baada ya kukalia mtihani wake wa KCPE, Njeri akawa amefanya vyema zaidi shuleni na akawa amealikwa kusoma shule ya upili ya kiwango cha juu ya Kabare Girls hapo Kirinyaga County.
After that, I went to Kabare Girls High School.
Alisoma Kabare Girls miaka 4 na akamaliza. Alipomaliza alipita zaidi katika KCSE na kwa kupata alama ya juu ya A angepewa nafasi ya kujichagulia moja ya kozi za juu aisomee chuo kikuu.
Hi, good people. I'm on a lazy day today, so let's talk about the commonly referred to as the Cybersecurity Act.
Hata hivyo, hicho kilikuwa kipindi ambacho wanafunzi wa kidato cha 4 waliomaliza na kupita vyema wangesubiria nyumbani kwa kipindi cha mwaka mmoja kabla yao kujiunga rasmi na chuo kikuu. Zaidi, wewe kama mtazamaji wa filamu zetu unaweza kutupa support yako ili tuweze kutengeneza video zaidi kama hizi kwa kuitumia nambari hii ya simu inayotokea kwenye screen yako ambayo ni 0718426264. Mchango wako utatuwezesha sana kuendelea kutengeneza documentary kama hizi za viwango vya juu. Katika kipindi cha mwaka mmoja ambapo Njeri Maina alikuwa amekalia mtihani wa KCSE anasubiri aende chuo kikuu, yeye alipata nafasi maalum ya kusomea kozi fupi za miezi 6 katika chuo kikuu cha Kenyatta huko Nairobi. Basi kwa muda wa miezi 6, Jane Njeri Maina akawa anasomea lugha ya Kichina ya Mandarin Chinese, na alipomaliza akafunzwa hata kozi ya kushona nguo kwa cherehani hapo hapo kwenye kozi yake.
Because of that 1 year, or rather like 8 months wait period, I studied linguistics. I did a diploma in Mandarin, that is Chinese. And from there, I joined Nairobi University.
Kipindi hicho kingemsaidia kuwa busy wakati akisubiri kujua angesomea nini kama shahada yake ya chuo kikuu. Na basi ulipofika muda, Njeri akawa anataka kusomea udaktari kwa kuwa alipita vyema zaidi, haswa kwa sababu tangu zamani aliishi kuwa na ndoto na kutamani awe daktari maarufu kama Mmarekani Ben Carson.
My ancestors are talking to me. My lords.
Ila Jane Njeri alipoenda chuo kikuu cha University of Nairobi shule ya udaktari na kuangalia kazi inavyofanyika huko baina ya wanafunzi, anasema alichukizwa na damu na wagonjwa aliowaona, na hapo hapo akagairi kabisa nia yake ya kusomea udaktari na kuamua kupeleka alama zake za juu kwa kozi tofauti isiyohusu wagonjwa na vidonda. Anasema ni kakake mmoja ambaye sasa ni marehemu aliyependekeza kwamba kama basi Njeri hakutaka kusomea udaktari UON, ingekuwa vyema kama angetumia vizuri kipaji chake cha kuzungumza na kusema kwa kusomea uanasheria. Ndugu yake huyo alimuona Njeri kama ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kuwa jaji ama wakili wa mahakamani.
Najua kwamba hata sisi kuzungumza tunajua, sisi hata kujibu tunajua, lakini ni heshima tu tunawapea, maanake sisi ni wastaarabu kidogo, lakini wasituone vile tumenyamaza wakafikiri ya kwamba sisi ni wajinga.
Hivyo ndivyo Jane Njeri aliishia kusomea shahada yake ya sheria katika chuo kikuu cha Nairobi, na baada ya miaka 4 angekuwa amehitimu na kuingia shule maalum ya wanasheria wa serikali ya Kenya School of Law kwa mwaka mmoja zaidi.
I vied for WOSWA, legal representative at Parklands campus, School of Law. So I always knew that I'll end up in politics. It was always like something that I grew up knowing that this is where my life is going to.
Hata talanta yake ya usanii na uimbaji aliikuza sana chuo kikuu huko University of Nairobi, akisema kwamba alipofika Nairobi alitamani kurekodi nyimbo zake katika studio kubwa za mziki jijini, na studio kuu wakati huo zilikuwa ni Ogopa DJs na Grandpa Records.
There exist express and detailed precedents guiding and providing the threshold for the same.
Basi alitangulia Ogopa DJs alipofika Nairobi kama first year student, lakini akagundua haraka kwamba bei walioilipisha wanaogopa kurekodi nyimbo za wasanii kama yeye ilikuwa ni ya juu zaidi na hangeweza kukimu malipo. Aliamua kwenda mtaani Kibra ilipokuwa studio ya Grandpa Records, na huku akalipishwa shilingi 10,000 kurekodi wimbo mmoja, tofauti na 30,000 alizofaa kulipa Ogopa DJs. Akampigia simu baba yake mara moja nyumbani na kumpasha habari. Baba yake hakubisha, akamtumia 10,000 za kulipia studio.
You up, you Mr. Left. Uh-huh. Nimfunze kwenda right. Eh, hey, you up, you Mr. Left. Uh-huh. We gonna be alright.
Kwenye kipindi hiki Njeri angeandika nyimbo zake na kuzichapisha, na hata nyingi za video hizo zikawa zinasambaa mitandaoni miaka ya baadaye alipovuma kama mwanasiasa wa kuchaguliwa kutoka Kirinyaga. Hatimaye alipata leseni yake rasmi ya kuwa mwanasheria wa mahakama za Kenya ikiwa Septemba mwaka wa 2019, na miezi michache baada ya hapo Njeri akafungua ofisi yake ndogo ya kutoa huduma za kisheria, sawa na ilivyo desturi ya mawakili wengi chipukizi wanaohitimu kutoka shuleni wasiajiriwe haraka. Ni kwamba mwanasheria mwenzake angempa nafasi ya ofisi ili aendeleze shughuli zake kutoka hapo wakati akianza, na akawa anafanya shughuli hii yake kufikia mwisho wa mwaka wa vizuizi vya kafyu wa corona wa 2020.
Mimi ni mtu ambaye nimefanya sheria, kwa hivyo naheshimu kanisa na naheshimu pia viongozi wengine
Ilivyotokea Jane Njeri Maina akachaguliwa kuwa mbunge wa Women Representative wa Kirinyaga ilikuwa hivi. Kwanza kabisa, yeye alikuwa ni mwanablogu, blogger aliyelipwa kuuza sera za aliyekuwa Women Representative wa kaunti ya Kirinyaga wakati huo, Bi Purity Ngirici, ambaye alichaguliwa 2017 lakini akaamua kutowania tena kiti hicho 2022 akitafuta ugavana.
Are you a UDA member?
Am I a UDA member? Certainly.
Okay. Are you championing the ideals of UDA currently?
Yes. No.
Okay. So you're championing the ideals of another political party?
I'm representing my people.
Wakati Njeri akitangaza kwamba angewania kiti hicho cha Women Representative kwa mara ya kwanza mwaka wa 2022, mtu ambaye yeye angetangulia kumweleza mipango yake hiyo ni huyo bosi wake Bi Wangui Ngirici, kwani hata bango lake la kwanza la kisiasa kuonyesha anawania lilitengenezwa na mmoja wa rafiki zake wa karibu kwa niaba ya Njeri. Anasema kwamba bango hilo la posta ya kisiasa alilotengeneza na kurusha mitandaoni kwa mara ya kwanza lilikuwa limeundwa si kwa sababu alikuwa serious kuwania kiti hicho bado, bali lilikuwa la kushtua tu ili kuwaonyesha wapiga kura na rafiki zake mitandaoni na apime mawazo yao kuhusu hilo, ila hakujua kwamba angeishia kufanya kampeni ya kikweli. Ijapokuwa alijua hatimaye angewania kiti hicho cha Ngirici siku moja, Njeri anasema kwamba aliamini 2027 ndio ungekuwa mwaka mwafaka kwake kutafuta kura hii, kwani aliamini alihitaji muda kwanza atafute pesa alizohitaji kufanya kitu kama hicho.
ambao wanatusi mimi na wabunge wengine ambao wamekuwa na taswishi na ule mswada wa finance bill. Niwaambie ya kwamba ule Wanjiku yule tu wa ground watampata.
Kibango chake cha posta cha kwanza kilipovuma sana na kuvutia gumzo kwenye mitandao ya Facebook, Njeri anasema alimtumia rafiki yake wa karibu ujumbe na kumwambia afungue jumbe wanazoandika watu chini ya posta hiyo yake aliyoiweka kwenye Facebook, kwani yeye mwenyewe alikuwa anaogopa kusoma maoni hayo ya comments, akiogopa wengi walikuwa wanamtukana na kumuua moyo. Lakini rafiki yake alipozisoma comments hizo ambazo zilikuwa nyingi zaidi Njeri kuwahi kupata kwenye machapisho yake ya Facebook, alimwambia Njeri kwamba huu ndio ulikuwa muda mwafaka zaidi kwake yeye kusimama kiti hicho cha Women Rep, kwani tayari kwa maoni ya watu alikuwa ashaanza kupata wafuasi huko kwao nyumbani Kirinyaga kupitia mtandao huo wa Facebook.
And when the president was making appointments for CSS positions, young people held their breath. When the president was making appointments for PS positions, young people held their breath.
Zaidi, rafiki yake huyo wakili akasisitiza kwamba hii nafasi iliyokuwa imejitokeza ilikuwa nafasi ya kipekee, kwani hata bosi wake Wangui Ngirici alikuwa amejitoa kwa hesabu aende apambane na Anne Waiguru kwa kiti cha ugavana na kuacha wazi uwanja huu wa Women Representative position.
Njeri alipomwambia bosi wake Wangui Ngirici kwamba kweli alikuwa ameamua kabisa angewania kiti chake hicho, Ngirici kwanza alianza kumchukulia mzaha na akamwambia wazi kuwa hakuwa na pesa za kutosha ama hata umri uliohitajika kufanya kampeni kama hiyo na kushinda uchaguzi kama huo wa kaunti mzima.
I remember when I said that I'm vying, of course, people went on social media, got all my photos from campus, and I was in jeans and a crop top, and they were being pasted all over social media, and people discredited me, some of them, especially my opponents, were running a campaign that I am too young, that I will, that, you know, that seat is for kina mama, that people who were of a certain age.
Licha ya maneno ya Wangui Ngirici ya kukata moyo, Jane Njeri akapiga moyo konde na kuamua lazima angewania kiti hicho mwaka huo wa 2022 na liwalo liwe.
If you were to read the Constitution, you would know that every Kenyan citizen, irrespective of whether they're a former president, a former chief justice, a former vice president, they have political rights which cannot be derogated.
And no one is denying them their political rights.
Wakati alianza kampeni zake Kirinyaga za kuomba kura hiyo ya mwakilishi wa wanawake, Jane Njeri Maina alishangaa kuona wengi aliojua wangemuunga mkono walikataa kabisa kujiunga na kampeni yake kwa kuamini angefeli debeni na kuwaaibisha. Wengi waliojaribu kumkatisha tamaa aliwazima kwa kuwakumbusha kwamba yeye alikuwa bado msichana mchanga wa miaka 27 peke yake wakati huo, na basi muda alikuwa nao mwingi wa kujaribu tena na tena hata kama angeanguka.
The Speaker of the National Assembly, vide Communication number 046 of 2024, notified the House of a special motion for removal.
Isitoshe, hii haikuwa mara ya kwanza yake kutafuta kiti cha kisiasa kama msichana wa shule, kwani awali mwaka wa 2017 akiwa bado mwanafunzi wa sheria chuo kikuu Nairobi, Njeri Maina aliwahi kuwania kiti cha uspika wa bunge la Kirinyaga County Assembly, lakini hakupata kwani hakuwa wakili kamili wakati huo na pia alikuwa msichana mdogo wa miaka michache zaidi.
These persons before you, whose ages I have read to you, are below, majority of them, the age of 23.
Uwaniaji wa msichana mwanafunzi Jane Njeri kwa nafasi ya uspika wa bunge la Kirinyaga County Assembly mwaka wa 2017 ulikuwa jambo la kuvutia sana hata kitaifa, kiasi kwamba hata wanahabari wa runinga za KTN na NTV wangemtafuta na kupeperusha taarifa yake na ukakamavu wake kwa wananchi, licha ya kuwa alipata kura moja pekee katika kura ya kinyang'anyiro hicho ambacho wapiga kura walikuwa wawakilishi wadi wa kuchaguliwa ama MCAs wa Kirinyaga. Njeri anaeleza kwamba wakati huo alipoamua kutafuta kiti hicho 2017, wana MCAs hao wangemdanganya wote mmoja baada ya mwingine jinsi kura moja aliyoishia kupata baada ya uchaguzi huo eti ilikuwa yao, hata kama yeye alijua ukweli wa ni yupi baina ya hao MCAs aliyempa kura moja aliyoipata katika kinyang'anyiro hicho cha uspika siku hiyo. Njeri angefaidi kutoka kwa msaada wa babake kununua mafuta ya gari alilotumia kuzunguka wakati akiomba hao MCAs wampe kura yeye awe spika wao, na wakati mmoja hata akawa anatoa pesa zake kuwanunulia vinywaji kundi la wanasiasa hao MCAs akitarajia wangemchagua kama spika.
It is not about the money. It is not about the money. It is about the integrity of the Constitution of Kenya.
Wengi alioshindana nao katika kiti hicho cha uspika wa Kirinyaga wakati huo walikuwa watu wakubwa wenye pesa nyingi zaidi yake na waliomzidi kwa tajriba na umri kwa miaka mingi.
Manake sisi tunatetea watu wetu na tunasikiza watu wetu.
Inaonekana kwamba kama mwanafunzi shupavu wa sheria katika chuo kikuu cha Nairobi, Jane Njeri Maina alikuwa ameisoma na kuielewa vyema sheria ya Kenya, haswa katiba ya Kenya 2010, na akajua kwamba mtu yoyote anayefikia vigezo angeweza kuwania uspika wa bunge la kaunti yoyote, na ndiyo maana aliamua hapo ndipo angeanza kunoa makali yake ya kisiasa kwa siku zijazo. Basi yeye alikuwa mmoja baina ya watu 25 waliojitokeza kuomba kiti hicho cha uspika Kirinyaga, na ikawa jambo la kuvutia kwamba Njeri Maina licha yake kupata kura moja tu aliibuka kama mtu nambari 3 kwa matokeo hayo ya kura hizo.
Nimesikia rais akisema ya kwamba yeye ndio patron wa Nairobi Hospital.
Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 23 peke yake. Sasa wakati akitangaza kwamba anawania ubunge wa Women Rep Kirinyaga County 2022, Jane Njeri Maina almaarufu Gaceeri aliamua kutumia chama cha William Ruto cha United Democratic Alliance UDA kutafuta kiti hicho, lakini matatizo yakaanza kujitokeza mapema hata kabla siku yenyewe ya uchaguzi kufika. Takriban wiki mbili kabla ya siku ya kura ya mchujo wa nominations ya UDA iliyofanyika Aprili 2022, baba yake mzazi mpendwa Jane Njeri akaaga dunia, kifo ambacho kingeathiri sana mikakati yake ya kampeni za ubunge wa Kirinyaga katika kipindi chote hicho.
But Mr. Speaker, when Honorable Jane Njeri has come to the House,
Kifo cha babake kiliacha pengo kwa maisha ya Jane Njeri, kwani hata shughuli zake nyingi za kisiasa zilitegemea ufadhili wa kifedha kutoka kwa babake huyo. Wakati mzee wake huyo akiwa ameaga dunia, alishauriwa kutafuta usaidizi wa kifedha kutoka kwa wanasiasa wengine wenye uwezo waliokuwa wanawania kwa chama hicho hicho cha UDA, na mmoja wa wale wanasiasa waliopendekezwa kwamba wangeweza kumsaidia wakati huo mgumu alikuwa mmoja aliyekuwa anatafuta useneta wa kaunti mwaka huo kwa jina la Kamau Murango. Kwa jinsi Njeri alikuwa amewahi kukutana na Murango mara moja tu awali katika ofisi za UDA, akakubali kumtafuta na wakafanya mkutano katika mkahawa mmoja mjini Kutus hapo hapo kaunti ya Kirinyaga.
Hi hi.
Walipokutana mara ya kwanza, Njeri akampasulia mbarika Kamau Murango na kumwambia kwamba baba yake alikuwa mfadhili wake wa kisiasa na sasa ameaga dunia, na alikuwa anaomba yeye Murango amsaidie na kumwelekeza katika safari iliyosalia yake ya kisiasa, kwani alitamani kuchaguliwa kama mbunge wa kike katika kura hiyo ya 2022. Zaidi, Njeri alijitolea kumfanyia kazi Murango kama wakili wake, mradi tu hilo limshawishi Murango kumtolea ufadhili wa kisiasa afanye kampeni zake. Alishangaa sana kwamba wakati alipomaliza kujieleza kwa mwanasiasa huyo, Kamau Murango aliahidi mara moja kuwa angemsaidia bila kumlipisha chochote. Isitoshe, kufikia mwisho wa mkutano wao, Bwana Murango aliingia mfukoni na kumtolea Njeri kitita cha shilingi 300,000 pesa taslimu. Akamwambia hiyo ilikuwa zawadi ya kwanza aliyompa afanyie kampeni zake wakati akielekea kushinda kura ya mchujo wa nominations za UDA. Wakati akipewa pesa hizo 300,000 na Kamau Murango mwezi Machi 2022, alikuwa bado yupo katika pilka pilka za kuomboleza na kuandaa mazishi ya babake huko nyumbani Kivingoti.
To the young girls watching, I want to tell them it's a tough terrain. Strap your boots. You'll get little to no support from fellow women. You must be ready for that.
Alipopatiwa pesa hizo, Njeri alizibeba zilivyokuwa hadi nyumbani kwa mama yake, naye mama yake akataka kuelezwa na kujua ametoa wapi pesa kiwango kama hicho kwa ghafla. Njeri akamweleza alikozitoa na jinsi alivyopanga kuzitumia pesa zenyewe, kwa kuhofia kwamba jamaa zao na marafiki waliokuwa wamekuja kuomboleza mzee wangejua kuhusu pesa hizo wakati wakikaa hapo. Njeri akampa mamake afiche na awe anamtolea kiasi cha anavyohitaji kwa shughuli zake za kampeni ya kila siku. Ajabu ni kwamba bila kuitisha chochote, Bwana Kamau Murango angempa Njeri Maina pesa zaidi katika kampeni kwa viwango vikubwa vikubwa kadri siku zilivyozidi kusonga. Bwana Kamau Murango alionekana kuiaminia sana ndoto ya kisiasa ya huyu msichana Jane Njeri Maina bila kushawishiwa wala kufaidi chochote, licha ya kuwa walikuwepo wengine kama Wangui Ngirici ambao walikataa kumpa moyo licha ya msichana huyo kuwauzia sera zao mitandaoni kwa muda mrefu.
We were treated to a very melodramatic presentation yesterday where accusations were leveled against the budget committee and the leadership of the budget committee.
Kamau Murango alimfundisha Njeri jinsi ya kuzunguka maeneo bunge ya Kirinyaga akiuza sera na kuomba kura hadi ilipofika siku ya kura ya mchujo wa nominations, na katika kipindi chote ambacho Murango na mwenzake David Mathenge wangekuwa wanazunguka wanapiga kampeni, walikuwa wanamchukua huyo Njeri na basi kumsaidia yeye pia ajulikane na ajue maeneo mengi ya kaunti hiyo. Jane Njeri Maina amewaambia wanahabari kwamba alikutana na changamoto kibao wakati wa nominations za UDA mwaka huo wa 2022 licha ya usaidizi mkubwa aliopewa na wanasiasa kama Kamau Murango. Yapo mengi yaliyofanyika katika kura ya mchujo ya UDA Kirinyaga Party Nominations ambayo Njeri Maina hakutarajia yangefanyika, licha ya kuwa aliweka maajenti wake wote vizuri na akawa amewapa masharti ya kulinda kura yake kadri alivyoelewa mchakato wenyewe.
Ukimdhalilisha Gaceeri umedhalilisha watu wa Kirinyaga County. Manake mimi sikujichagua. Mimi hawa watu walinipa mamlaka ya kuenda kuwafanyia representation pale National Assembly.
Akilini mwake kama mgombea wa mara ya kwanza, alijiambia kwamba huu ungekuwa uchaguzi huru wa nominations na wenye haki, tangu ilikuwa ni shughuli ya chama chenyewe cha UDA ambacho wakati huo kilikuwa chama kipya na maarufu sana Mlima Kenya, na kiongozi wake William Ruto alijulikana kwa kupanga mambo ya kisiasa kwa njia yenye utaratibu uliozidi washindani wake. Kufikia siku ya nominations yenyewe, Gaceeri akalipa maajenti wake na kuwaweka walinde kura zake katika vituo vyote, akiamini hiki kingekuwa kinyang'anyiro cha haki na kwamba kura zake hazingeibiwa na mtu yoyote.
Vita, vituko na drama zinazoenda kutokea hapa zilitokana na kuwa Jane Njeri hakuwa na watu wake wenye nguvu juu katika uongozi wa upeo wa UDA, na basi hakuwa na connections mwafaka zilizohitajika kuzuia yaliyomkuta debeni usiku huo kwenye kura ya nominations. Kura ikapigwa na wanachama wa Kirinyaga mchana kutwa Alhamisi, kisha ilipofika jioni vikafungwa vituo tayari ianze shughuli ya kuhesabu kura. Nyakati sasa ni za usiku usiku. Wengi wa wasimamizi kama polling clerks wa kura hii ya mchujo ya UDA walitolewa na serikali ya kaunti ya Kirinyaga yake Governor Anne Waiguru.
Guys, we're just from court. I'm so tired, I'm so sleepy, and I have class. So I've got to figure out.
Dosari lilikuwa kwamba wakati Jane Njeri akiwapa maagizo maajenti wake vituoni kuhusu jinsi ya kuzilinda kura zake, hakuwaambia ilifaa baada ya kutia sahihi fomu rasmi ya idadi za kura walizopata, hao maajenti walifaa wabebane na fomu zenyewe hadi kwa kituo kikuu cha Constituency Polling Station, la sivyo ilikuwepo hatari ya kura hizo kubadilishwa na kuibiwa barabarani zikisafirishwa. Muda kura zikihesabiwa, Jane Njeri alikuwepo na timu yake nzima, huku akifurahia na kupiga makofi kusikia jinsi alivyokuwa amewaacha washindani wake kadri msimamizi alivyozidi kutangaza matokeo hayo. Wale maajenti waliopewa maagizo nusu na waliokuwa vituoni mashinani nao walipoona mgombea wao Njeri ni kama anaenda kubeba hicho kipute cha nominations, wakafurahi zaidi na kuondoka vituoni waende wafanye sherehe za ushindi nje ya vituo vya kura. Njeri Maina anasimulia baadaye kwamba hapo ndipo washindani wake ndani ya chama walianza njama ya kubadilisha fomu na kuweka fomu bandia za kubatilisha ushindi wake asipewe tiketi ya Women Representative Candidate.
We cannot allow this to pass. I mean, future proceedings like that will refer to such judgments, and it is unfortunate.
Wizi wenyewe ulifanyika hapo hapo vituoni baada ya maajenti wake kujiondoa, na simu ya kwanza aliipokea kutoka Mwea akiambiwa kwamba huko kura zimehesabiwa na ni kama ameshindwa kwa kura 71 na mshindani wake. Njeri Maina alipoenda kituo cha eneo bunge la Kirinyaga Central, aliingia tu na akamuona msimamizi mkuu aliyefaa kuhesabu kura, returning officer, akitoka ndani ya gari la mshindani wake mkuu katika kura hiyo ya mchujo wa UDA wa 2022. Hii ikawa kama ishara wazi kwamba walikuwepo wenye nguvu hapo Kirinyaga na kwenye UDA ambao walikuwa wapo katikati ya shughuli nzima ya kumuibia ushindi wake usiku huo wa Alhamisi. Hasira zake zikawa zinampanda na uwakili unamtoka Bi Maina, huku akilalamika kwa sauti waziwazi kwa wasimamizi kuhusu kilichokuwa kinaendelea hapo usiku huo. Aliteta sana na kuwajulisha kwamba alijua kuhusu njama yao hadi kufikia mmoja wa watu wa timu yake kumkumbusha kwamba apunguze kelele, kwani sheria ya chama imekataa wagombea kuzuia rabsha vituoni na alihatarisha kupigwa marufuku na chama hata kama ingetokea ameshinda usiku huo. Licha ya malalamishi na kelele zake usiku huo, hata hapo eneo bunge la Kirinyaga Central ikatangazwa kwamba mshindani wake mkuu alikuwa amemshinda Njeri kwa pengo la kura 300. Mara simu ikaita jina la kakake mmoja aliyeitwa Tony aliyekuwa amemshikia doria ya kulinda kura huko eneo bunge la Ndia kwa nyumbani alikozaliwa. Alipoipokea Tony akamwambia huko pia alikuwa anaibiwa kura zake waziwazi na wasimamizi walioegemea upande wa mshindani wake.
Are you going to be defending your seat as woman rep?
That is my first agenda, to defend my seat. Right now I'm focused on delivering to the people, and of course when 2027...
Hii ilikuwa ni katika kituo cha kwao kabisa cha nyumbani kijijini Kivingoti, ambapo huko pia aliibiwa kura na wasimamizi waliokuwa wamelipwa. Alivyoibiwa kura Kivingoti ni kwa kuandikiwa na returning officer kwamba alikuwa amepata kura 54 wakati zake zote zilikuwa kura 554. Kisha mshindani wake huyo aliyependelewa na chama akawa amezoa kura 54, ila yeye akaandikiwa 554 kuongezewa kura zake wakili Njeri Maina waziwazi. Alipoamua kutoka pale alikuwa kuenda kuona kinachofanyika kwa vituo vya kwao huko Ndia Kivingoti, safari yake haikufika nusu kabla hajapigiwa tena na mmoja wa maajenti wake kuambiwa eti kwingine eneo bunge la Gichugu pia kulikuwepo na matatizo yanaanza ya wizi wa kura hiyo. Ikawa yupo katika njia panda, sio tu kimawazo bali pia kihalisia, asijue kama ataenda kutatua masaibu ya Ndia Kivingoti ama angekimbia Gichugu kwanza. Gari lake alikuwa nalo ndio pamoja na dereva, lakini wakati huo miezi michache kuelekea uchaguzi mkuu wa 2022 ulikuwepo uhaba mkubwa wa mafuta ya petroli kote nchini. Kabla hata hajachagua ipi kati ya hizi njia panda ndiyo angeifuata, mafuta ya gari yake yakamwishia ghafla katikati ya giza hilo la Mlima Kenya Kirinyaga. Kwenye kopo la saa ilikuwa saa 3 kamili.
Haven't seen your client in court today. Where was he today?
Our client was watching.
Kibahati alikuwa na huyo dereva wake, na sasa wakawa wawili barabarani wanahangaika cha kufanya. Simu zao zilikuwa pia zinaanza kuzima kwa kuisha moto, kwani walikuwa wamezitumia mchana kutwa kwenye hiyo shughuli nzima ya kupiga kura. Hatimaye Njeri Maina anasema alimpigia Seneta Kamau Murango na mara moja akatumiwa dereva kutoka ofisi kwa seneta huyo aje amchukue kwa gari lingine.
Young members like the Honorable Njeri Maina from Kirinyaga, who is calm and willing to learn from older members, ought to see more and better maturity from the older members.
Ulipofika usaidizi wa gari na dereva, akaamua apelekwe kwao eneo bunge la Ndia kwanza aone kinachofanyika huko Kithingoti, huku matatizo ya eneo bunge la Gichugu yakisubiri kidogo. Kilichookoa kura zake hapo kituoni kwao Kithingoti ni kwamba mmoja wa wasimamizi wa uchaguzi wenyewe alikataa kabisa kubadilisha fomu ili kura za Njeri Maina ziibiwe. Hata wakati msimamizi mkuu returning officer alijaribu kumpa hongo msimamizi huyo akubali kutia sahihi waibe kura za dada huyo, yeye alikataa abadan katan. Baadaye wakati akipata ushindi wake na kuelekea bungeni kama women rep, Njeri angerudi kumtafuta huyo bwana na hata akamzawadi ng'ombe mmoja wa maziwa mengi kama njia ya kumuonyesha fadhila kwa jinsi alivyozuia ushindi wake unyakuliwe usiku huo. Na basi ikawa alipofika Ndia usiku huo, Njeri Maina akakataa kabisa kugeuziwa matokeo, na kwa rabsha na kelele walioizua hapo pamoja na wafuasi wake, ikabidi usimamizi wa chama cha UDA utume viongozi wa juu waje Ndia usiku kuona kulikoni. Hivyo ndivyo waziri wa baadaye Alice aliyekuwa mbunge huko Kiambu wakati huo angetumwa na naibu rais William Ruto Kirinyaga akiandamana na mwenzake Mary Wamaua usiku wa manane kumtuliza Njeri Maina na watu wake. Juhudi zake Mama Alice Wahome kumtuliza Njeri Maina kwa kumkumbusha alikuwa bado msichana mdogo hazikufua dafu, wala Njeri hangeacha kulalamika hadi kura zake zilipohesabiwa tena upya mbele ya halaiki.
Na niwaambia kwamba waheshimu wabunge wenzao, hata kama wako na tofauti, waheshimu wabunge wenzao.
Wakati wote huo, Seneta Kamau Murango na wengine wa timu ya Njeri wakawa wamefika kwa wingi na kura zote za eneo bunge lote zikamiminwa juu ya meza upya na kuhesabiwa moja baada ya nyingine. Ilibainika baada ya kuhesabiwa tena kwamba kweli yeye ndiye aliyekuwa mshindi halisi hapo eneo bunge la Ndia siku hiyo, na hata huko Gichugu hesabu zingefanyika upya na akaibuka mshindi. Kwa ujumla, wakili Njeri Maina alishinda kwa zaidi ya kura 1500 usiku huo. Hayo yalipotatuliwa, akaenda kulala akijua sasa ameshinda huo mchujo wa nominations, na kilichosalia ni kufanya kampeni na kusubiri uchaguzi ufanyike aende bungeni kama women rep.
Hiyo sheria imeipa serikali ruhusa ya kuzima kama ni Facebook ama ni Twitter ama ni TikTok, platform yoyote ama website yoyote.
Kile hakujua ni kwamba safari ilikuwa bado na vita vyake vilikuwa ndio vinaanza. Alishtukia kwamba wakati cheti cha mgombea wa Kirinyaga wa Women Representative kilipotolewa na chama baada ya kura ya mchujo, cheti hicho kilikuwa na jina la mshindani wake wala sio yeye Jane Njeri Maina. Kumbe huyo mwenzake alikuwa na uungwaji mkono wa juu zaidi katika chama, ikiwemo wa gavana wa Kirinyaga mwenyewe Bi Anne Mumbi Waiguru. Jane Njeri alipoona ushindi umeenda tena, akaanza vita upya dhidi ya uamuzi huu wa chama cha UDA, na kwa umahiri wake wa sheria ikaja kuwa kesi kubwa zaidi iliyofika mpaka Karen kwa kiongozi wa chama aliyekuwa naibu rais wakati huo DP William Ruto.
Na mimi Bwana President nimekuwa kwa hiyo committee ya Justice and Legal Affairs kule bunge. Unajua tunashikilia serikali yako, manake ndio maana tulipewa hizi viti na wananchi.
Wakati akiendelea kukisukuma chama huku chini, Njeri angekuja kupewa habari siku moja na mbunge wa kutoka Laikipia Bi Jane Kagiri akimwambia kuhusu alivyokutana na mjadala mkali ndani ya ikulu ya Nairobi State House, huku vinara wa juu wa nchi wakijadili kesi ya ushindi huo wa Njeri Maina kwa kura ya mchujo huko Kirinyaga na fujo aliyoleta. Mheshimiwa Jane Kagiri hakujua wakati aliposikia eti huyo msichana waliyemzungumzia huko ikulu alikuwa ni huyu Jane Njeri Maina, ila angejua baadaye wakati matokeo hayo yalipobatilishwa na Ruto, eti naibu rais William Ruto na Rigathi Gachagua, deputy party leader, waliokuwa viongozi wa juu zaidi katika kampeni hizo za UDA mwaka huo, ndio waliomuokoa Njeri Maina wakati kesi yenyewe ilipowafikia.
Ilikuwa kwamba viongozi hao wawili walipouliza kwa nini huyo dada wakili hangefanyiwa haki kama kweli alizua kura nyingi zaidi kwenye mchujo, waliokuwa dhidi ya Njeri walijibu eti huyo msichana hangeweza kushinda uchaguzi wenyewe wa Agosti 9, ndio maana wakabatilisha ushindi wake na kumnyang'anya certificate ili apewe tiketi na cheti mshindani wake aliyekuwa na pesa zake za kutosha kupiga kampeni Kirinyaga na kushinda bila kuaibisha UDA. William Ruto na Rigathi Gachagua walisema hapana, kama wapiga kura wamempa Njeri ushindi kwa kura ya mchujo, basi hata kwa kinyang'anyiro kikuu wangempa, na zaidi wakasema ingeleta taswira mbaya kwa UDA kama Njeri angeendelea kusikika akilalamika kuibiwa kura na usimamizi wa chama hicho. Sio hayo tu, Seneta Murango Kamau ambaye ni mmoja wa wanasiasa wenye mifuko mirefu Mlima Kenya angemwandikia Rigathi Gachagua ujumbe wa simu akitishia kujiondoa kabisa kutoka kwa UDA iwapo tiketi na cheti cha uteuzi wa nomination hakingepatianwa kwa Njeri Maina haraka iwezekanavyo. Rigathi Gachagua na William Ruto hawangediriki kupoteza mgombea kama Kamau Murango aliyekuwa na pesa nyingi zake za kampeni, na hili pia likachangia uamuzi waliposikiliza kesi yenyewe.
Mimi nilichaguliwa na watu hapa Kirinyaga County. Mimi hakuna mtu ambaye naomba ruhusa kutetea hawa watu wa Kirinyaga County. Mimi ruhusa ile nilitaka walinipa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022.
Baada ya mikutano na michakato mingi iliyoendelezwa kwa kama siku tatu hivi, cheti tofauti cha certificate ya mgombea wa ubunge wa kike Kirinyaga kikatolewa na UDA kwa Jane Njeri Maina, akiambiwa awe tayari sasa kutetea chama hicho debeni kufikia Agosti 9, 2022. Wale waliokuwa hawataki dada huyo wachaguliwe kama women rep kama vile gavana wa kwao Anne Waiguru, walipoona amefaulu kupewa tiketi, walirudi nyuma na wakatoa ufadhili kwa yule mshindani wake mkuu agombee kiti hicho kwa tiketi huru ya independent, wakijaribu juu chini kuhakikisha Jane Njeri hangeshinda uchaguzi huo kwa vyovyote vile.
Honorable Speaker, you know, Millie Odhiambo is a very good senior lawyer, and I am wondering what is happening on the floor of Parliament.
You are seconded.
Ilipofikia kwa matumizi ya fedha za kampeni, Jane Njeri hakuwa na pesa za kutosha ikilinganishwa na washindani wake wengine wa kiti hicho kama huyo wa kusimamiwa na gavana Anne Waiguru na yule aliyesimamiwa na chama tajiri cha Jubilee chake Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
Politics can be very, people can be very condescending, so you have to be very firm, especially as not only as a woman, but as a young woman in politics.
Hata hivyo, hii sio kusema kwamba chama cha UDA chenyewe hakikumpa Njeri hela za kampeni alipokilazimisha kimpe bendera apeperushe. Muda kwa muda zilikuwepo Jumatatu maalum ambazo zilijulikana kama Happy Mondays, wakati chama cha UDA kingewapa pesa wagombea waende mashinani kupiga kampeni zao, na Jane Njeri anakiri jinsi William Ruto angetuma wawakilishi wake wa chama wamletee shilingi 500,000 katika hizo siku maalum ili aifadhili mikakati ya kampeni zake mashinani Kirinyaga. Sio eti pesa hiyo ilikuwa kila Jumatatu ya wiki, lakini Njeri Maina alihakikisha kwamba kila alipopata pesa hiyo ya Happy Mondays angeitumia hela yenyewe kufanyia kampeni ya kutosha bila kutumia hata shilingi moja kwa shughuli zingine nje ya azma yake ya kuchaguliwa Kirinyaga Women Representative. Wakati huo huo, mapengo katika bajeti hayakukosa, kwani shilingi 500,000 sio pesa nyingi sana katika kampeni za kisiasa, na ikawa seneta wa kitajiri kama Murango anazidi kumpa pesa pia afanikishe kila mkutano wa kuomba kura mashinani. Anasema mwenyewe kwamba hata gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru angeishia kushinikizwa kwa lazima na kinara wa chama William Ruto ampe sapoti yake Njeri kwa kumbeba kwa gari walipoenda kufanya misafara ya siasa mashinani, kwa sababu wote walikuwa ndani ya chama kimoja cha UDA, hata kama Waiguru kimoyomoyo alipendelea mgombea tofauti kupatiwa tiketi hiyo.
Lakini wasije wakataka kunilazimisha nichukue msimamo fulani ama kunitusi mimi na wabunge wengine kama Gitonga Mukunji.
Uhusiano wa Women Representative Jane Njeri Maina na Gavana Anne Mumbi Waiguru ungeishia kuwa wenye vituko na utata wake, na Njeri akiulizwa kuhusu kwa nini wameishi kuwa washindani wakubwa hata baadaye, analaumu wivu na kuwa yeye ni msichana chipukizi wa siasa anayechukua umaarufu na anayesimama na maadui wa kisiasa wa Anne Waiguru, haswa washindani wa Waiguru Kirinyaga kama Kamau Murango na David Mathenge, wote walioaminika kuhusika wakati mswada uliletwa kwenye County Assembly kumuondoa Waiguru kama gavana kupitia impeachment.
Mvutano wenyewe kati ya Waiguru na Njeri Maina ungepelekea kisa cha kutisha tunachoenda kuangazia muda si muda hapa kwa hii filamu, ambapo mwaka mmoja baada ya Njeri Maina kuchaguliwa kama mbunge, angeona kifo na macho huko kwao Kirinyaga kwa kushambuliwa vibaya na vijana wahuni wa kulipwa.
Kulikuwa na kesi kotini, petition number E364 ya 2020, na koti ikafanya mapendekezo.
Kufikia siku ya uchaguzi wenyewe wa 2022, Njeri Maina alikuwa amezunguka sana vijijini katika kaunti nzima ya Kirinyaga na wengi wakamjua sana kama Gaceeri, haswa baada yake kuonekana pamoja na watu kama Murango, William Ruto na Governor Anne Waiguru wakifanya kampeni kwa rangi za UDA.
Waheshimu watu wa Kirinyaga County, manake mimi nimechaguliwa county mzima. Ukitusi Gaceeri umetusi hao watu wa Kirinyaga County.
Wakati wote huu, Gaceeri alikuwa anapambana na matatizo ya kiafya na kimwili na pia msongo mrefu wa mawazo mazito yaliyochanganyisha huzuni wa kufiwa na babake mpendwa wiki chache awali na presha kubwa iliyotokana na visanga vya kampeni za ubunge. Aliwahi kuwa mgonjwa sana katika kipindi hichi kiasi cha kupelekwa hospitalini, na ikafika wakati ambapo ingebidi hata mmoja wa rafiki zake wa karibu aje kuishi naye nyumbani kwake miezi kadhaa kumzuia asije kujidhuru kwa njia yoyote, na pia kwa kuhofia kwamba afya yake ambayo ilikuwa imezorota na akapoteza kilo nyingi ingeishia kuwa tatizo kama angeishi peke yake. Yote haya yanafanyika wakati kampeni za kisiasa zimechacha ndani mashinani Kirinyaga, na kila siku asubuhi anahitajika kujitokeza kujiunga na wenzake kupiga debe ya chama chake na kura yake mwenyewe ya Women Rep.
Tuanze sababu ushaingia kwenye studio zetu, tumekutafuta kwa muda, umepatikana, tunashukuru. Sasa mwelekeo kutoka hapa?
Unajua, mwanzo niseme kama Raila Odinga sasa hivi hangekuwa kwenye serikali, kama tunavyojua hatungekuwa na serikali yoyote. Ukitizama pale bungeni, upande wa Azimio na labda wale wabunge kama mimi na wengineo ambao sasa wamejiondoa kwenye serikali, tukisema kwa strict sense of it.
Katika wakati huo alikuwa mgonjwa kiasi kwamba angehitajika kusafiri hadi Nairobi aende hospitalini kuwekewa maji kutumia drip, haswa kutokana na jinsi afya yake ilivyozorota kwa kutokula na kwa msongo wa stress. Juu ya yote, Jane Njeri Maina angeendelea kujitokeza mzima mzima kila siku kufanya kampeni zake, ikiwa hata siku moja tu kabla ya mazishi ya babake yeye alihudhuria mkutano wa kampeni za kisiasa ambapo naibu kinara wa chama cha UDA Rigathi Gachagua alikuwa amezuru Kirinyaga, na ikawa viongozi wengi waliofaa kuandamana na Riggy G katika mikutano ya hapo hawakuwepo siku hiyo, na Njeri akaonelea hata kama alikuwa busy kupanga mazishi siku iliyofuata, mwenda zake babake angekuwepo hai, angemtaka afanye juu chini kunyakua kiti hicho, ikiwemo hata kuenda kwa mkutano kama huo siku moja kabla ya hafla.
Hatuwezi kuendelea hivyo jamani. Mimi sijazaliwa mtu ameanza maandamano, nimezaliwa mimi niko bunge, mtu bado anaita maandamano. Tunataka maendeleo Kenya yetu.
Bi Njeri Maina mwenyewe amewahi kusema kwa mahojiano ya podcast kwamba kimawazo alikuwa hayupo kabisa kipindi chote wanafanya kampeni hizo, kiasi kwamba aliwahi kukaa pahali akiota moto usiku baada ya kampeni za siku nzima, akazubaa, moto ukaichoma ngozi yake ya mguu na asigutuke mpaka ngozi ilipocharara, na hata anamwonyesha mtangazaji alama hiyo kama ushahidi wa kilichofanyika. Waliompenda na kumuunga mkono hadi debeni kipindi hicho walikuwa watu waliokuwa hawamjui awali kote vijijini Kirinyaga, ila wale waliompinga na kumvunja moyo waziwazi wakati akipitia yote haya kwa kampeni sana sana walikuwa watu wa karibu na kwao nyumbani waliokuwa wanamjua Njeri tangu utotoni.
Long day, so I'm just from the National Assembly. It's 8 p.m.
Katika kura ya Agosti 9, 2022, Jane Njeri Maina almaarufu mashinani kama Gaceeri akachaguliwa kama Women Representative kwa asilimia 71 ya kura zote, kumaanisha aliwaachia washindani wake asilimia 29 wagawane, licha ya baadhi yao kuwa na pesa nyingi zaidi walizomwaga kwa shughuli nzima ya kampeni. Alipofika Nairobi upya kama mbunge kijana wa miaka 28, Gaceeri anasema kwamba Seneta Kamau Murango alikuwa makini kumkumbusha kwamba waliomleta bungeni ni wananchi wa Kirinyaga, na iwapo angejaribu kuwasaliti basi nao wangemuonyesha upande tofauti wa hisia zao kwa kumuondoa bungeni.
Kwa hivyo kazi yangu sasa ni kuhakikisha ya kwamba natetea Wanjiku wa Kirinyaga County. Na kama wao wanataka kuchukua ule msimamo watachukua, mimi sina shida yoyote na huo msimamo.
Alipofika bunge, changamoto hazikuisha, haswa kutokana na misimamo yake mikali ya kisiasa iliyomletea matatizo tangu enzi zile za kuwa bloga wa Purity Wangui Ngirici.
Katika kipindi cha kati ya Agosti 9, 2022 aliposhinda uchaguzi mkuu na Agosti 22, 2023 anaposhambuliwa na wahuni vibaya Kirinyaga, Njeri Maina alikuwa amejipa jina kama mmoja wa sura na sauti mpya zenye mvuto zaidi zilizoletwa mbele ya runinga ya kitaifa na uchaguzi huo wa 2022. Nafasi aliyoichukua kwenye vinywa vya wengi ndani na nje ya Mlima Kenya ikawa sawa na nafasi ya umaarufu aliyokuwa nao Anne Waiguru enzi za skendo ya NYS na wakati akifanya waziri na Rais Uhuru Kenyatta mapema miaka ya 2010s. Tofauti kuu ikiwa kwamba Wakenya walivyomjua Gaceeri sio kwa kashfa za ufisadi na wizi, bali ni kwa sifa kedekede.
Be so bloated by the time we are done constructing it that there will be no return on investment for the common mwananchi.
Ni kwa sababu hii shambulizi lake la Agosti 2023 lililomuacha amekalia kigari cha wheelchair lingehusishwa sana na Gavana Anne Waiguru na ushindani wao huo wa kisiasa. Siku ambayo alishambuliwa na vijana ilikuwa hivi. Yeye Njeri na wenzake walienda kwa shughuli ya kisiasa kuzuru sehemu inayoitwa Kanyekine, sehemu ya Mukinduri huko Kirinyaga. Alienda huko wadi ya Kanyekine kupeleka pesa ya usaidizi kwa kundi moja la kina mama la huko, na kwenye gari Njeri aliandamana na dereva wake rasmi pamoja na Bwana David Mathenge, mwakilishi wadi wa kuchaguliwa kutoka wadi ya Baragwi huko Gichugu. Walipofika huko, wakiendelea kwa gari lao kuingia vijijini Kanyekine, Njeri akamshauri MCA David Mathenge amtafute kwa simu MCA wa eneo hilo aje aandamane nao kwa hafla hii ya kuwasilisha cheki ya benki kwa kina mama. Lakini alipopigiwa simu, MCA huyo wa eneo la Kanyekine aliwaambia kwamba hangeweza kuungana nao siku hiyo, ila hakuwapa sababu yoyote ya kwa nini, na wakaridhika. Walifika eneo la mkutano na kutoa pesa walioleta kwa kina mama, na hata walipomaliza wakahutubia umati wa takriban watu 300 ambao walikusanyika kumuona kiongozi huyo Njeri waliposikia amefika kwao mtaani.
We cannot allow the impunity this government wants to perpetuate. We cannot allow them to loot until we have nowhere to hide. Asanteni.
Wakati alipomaliza tu hotuba yake kwa wananchi wa hapo wa wadi ya Kanyekine, Njeri Maina anasimulia kwamba alisikia watu wanapiga mayowe na kurudia rudia neno maji kutoka ndani ya umati huo. Kama kiongozi akaamua kumuita karibu MCA David Mathenge na kumnongonezea waulizane kwa nini wananchi wanatajataja maji mbele yao. MCA Mathenge kuuliza, akaambiwa kwamba hapo walikofanyia mkutano kulikuwa kumechimbwa kisima aina ya borehole na serikali ya kaunti ya Kirinyaga, lakini licha ya kuwepo na tanki kubwa la kubeba maji hayo hapo juu, ikawa borehole yenyewe imekaa bila maji kufunguliwa kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Kisa na maana Gavana Anne Waiguru alikuwa ndiye anasubiriwa aje hapo kuifungua rasmi. Sasa hawa wananchi walikuwa wamechoka kusubiri na wanahitaji maji, na wakawa wanamtaka huyu mbunge wa kina mama awaeleze mipango iliyokuwepo ya kuwaletea maji kwa hicho kisima, kwani walijua maji yapo ni kufungwa tu yamefungwa. Alichokisema kwa watu hao wakati wakimpigia mayowe kumwambia maji kama jibu lake ndicho kingeanzisha matatizo yanayofuata, kwani yeye Njeri aliwaambia kama wangempa habari mapema yeye angeshughulikia hilo, na hata leo kama alingetokea jambo yeye ni wakili na angewawakilisha mahakamani iwapo wangeshtakiwa na mtu kuwazuia wanywe maji hayo ya kisima cha borehole ambayo walijua yapo. Alipomaliza tu kusema kwamba angewawakilisha mahakamani katika kesi dhidi ya county government na kugeuka, Njeri aligundua kwamba umati wa watu hao, wengi wao vijana, ulikuwa umeongezeka maradufu na shughuli na pilka pilka ni kama zilikuwa zimeanza kufanyika bila yeye kujua kinachoendelea. Vijana wengi walikuwa hapo wanapiga mayowe ya furaha na kusherehekea kumuona mbunge huyo maarufu na kutaka kusikia kuhusu maoni yake ya maji ya borehole, huku wakionekana kuwa na furaha zaidi alipowahakikishia kwamba yeye angekuwa wakili wao iwapo wangeshtakiwa kwa kujitafutia maji.
Speaking of rankings, there was a recent ranking that came out, and you are one of the topmost ranked legislators. What is this based on? And there are those who
Kuona rabsha inazidi, Njeri alimwambia mwenzake David Mathenge ni vyema waondoke hapo haraka, kwani ilionekana ni kama wingi wa watu ungepelekea fujo ya kisiasa. Tatizo ni kwamba alipokuwa anamaliza hotuba yake kwa watu hao, maji ya hicho kisima yalianza kutoka ghafla nyuma yake kutoka kwa tenki, na yalivyotoka yeye Njeri hangejua kwa haraka, kwani rabsha iliyojaa ilitokana na watu kuamini huyu Njeri Maina Women Representative ndiye alikuwa anakuja kuwaletea maji hayo, kwani maji yalitoka ghafla wakati akizungumza nao na kuwahakikishia kwamba yeye angewatetea kuhusiana na tatizo lenyewe.
Na basi taarifa zikatamba kote Kanyakine akisifiwa dada huyo kwa mradi aliyofanya Gavana Anne Waiguru. Kumbe hapa ilikuwa sio Gavana Anne Waiguru ama Gaceeri waliofungua maji hayo siku hiyo, ni vijana wa hapo tu kijijini waliojitokeza kwa mkutano huo, ambao walipanda juu ya tanki kubwa aliloweka Gavana Waiguru na wakalivunja bomba lililofunga na maji yakatiririka hapo hapo wakati Gaceeri akiwazungumzia. Na ijapokuwa kwa muda mrefu wakazi hao waliishi kujua jinsi ya kufungua hayo maji wenyewe, ni ujio wa huyo mwakilishi wanawake Jane Njeri Maina na hotuba yake zilizowapa moyo wakapanda kuvunja kufuli, maji yakatoka hapo hapo.
Ni vizuri kila court mention mnakuja. Juu mtu asipokuja, niliwaeleza unatolewa warrant of arrest.
Zaidi, yeye kuwaahidi kwamba angewawakilisha mahakamani iwapo Gavana Waiguru angewashtaki kwa kujifungulia maji, pia iliaminika kuchochea walivyovunja bomba hilo la maji siku hiyo. Siasa yenyewe ilimghadhabisha sana Gavana Anne Waiguru, na kwa sababu kumshtaki Jane Njeri Maina kungeishia kwa gumzo la vyombo vya habari na kumpa msichana huyo umaarufu zaidi, aliyefuatwa ni MCA David Mathenge ambaye alipewa makataa ya kujifikisha kwa wana DCI hapo Kirinyaga kujibu maswali ya kwa nini mradi wa maji wa Gavana Anne Waiguru ulivunjwa na kufanyiwa vandalization wakati yeye na mwenzake wakifanya mkutano chini ya mradi huo. David Mathenge aliandamana na Njeri Maina ambaye angemwakilisha kama wakili wake hapo kwa wana DCI Kerugoya. Siku ambayo Mathenge alifaa kujiwakilisha, walipofika wakamkuta afisa mmoja wa DCI aliyemtaka hata Njeri aandikishe taarifa ya statement kuhusu kilichofanyika siku yenyewe, lakini Njeri kwa kujua sheria akakataa na kusisitiza yeye hakuwa amepewa summons ama makataa yoyote ya kufika hapo, bali alikuwa amekuja kama wakili wa Bwana Mathenge. Siku yenyewe wangekaa hapo ndani katika hizo ofisi za wana Directorate of Criminal Investigations Kerugoya kwa muda wa masaa 3 mfululizo.
Hi guys, let me show you the office. So we have the portrait of the president and my portrait, and we have a receptionist for the day.
Na wakati wakiwa hapo ndani, huko nje wafuasi wao waliokuwa wamejulishwa kuhusu hizi summons wakawa wamekusanyika wakiamini kwamba MCA David Mathenge alikuwa amekamatwa na kuzuiliwa ndani. Haukupita muda mrefu, wananchi wakawa wanajaja hapo nje ya majengo ya DCI Kirinyaga hadi mkuu wa DCI akaja kumwambia Njeri na mwenzake Mathenge watoke nje kwa muda kutuliza watu hao ili wananchi waamini kwamba viongozi hao hawakuwa wamekamatwa. Njeri alipotoka tu alikuta umati wa watu umejaa unakaribia kuling'oa lango kuu la kituo hicho cha DCI, na mmoja wa maafisa waliokuwepo akamshauri mbunge huyo asonge nje ya uwanja, nje barabarani, ili awazungumzie wananchi kutoka hapo kwa nia ya kuwazuia wasivunje lango hilo na kuingia kuharibu majengo ndani ya ofisi za DCI. Alipoambiwa asonge nje kidogo aingie barabarani kufanyia hotuba yake hapo, Gaceeri hakushuku lolote na akatii amri. Kumbe huyo OCS na wenzake walikuwa wamepanga njama, na hao wananchi wengi walikuwa sio wananchi peke yake, bali kulikuwepo na wahuni mahali wakisubiri kuwa wamelipwa waje wamshambulie Njeri Maina na mwenzake kwa niaba ya wakubwa wao kwenye serikali ya kaunti.
Sio kupiga tu kelele kwenye mtandao na kusema one term. One term haitakuwa one term kama vijana hawatajitokeza kujiandikisha na wajitokeze pia kupiga kura.
Wakati tu Njeri Maina alipomaliza kuwahutubia watu waliokuwepo, huku kamera za wanahabari zikimrekodi, vijana wahuni wenye silaha butu wakajitokeza ghafla na kuanza kushambulia watu hao, huku wakiwapiga kwa silaha hizo na kuwanyang'anya mali zao. Sehemu kubwa ya shambulizi hilo ingenaswa na kamera za wanahabari na kuanikwa mitandaoni. Walipotokea wahuni hao, Njeri Maina aliingiwa na uoga akasimama tu alikokuwa, huku wengi wakina mama na wazee, wakongwe na walemavu waliokuwepo wakishambuliwa bila huruma na vijana hao wa kulipwa. Cha ajabu ni kwamba shambulizi hili likifanyika ilikuwa ni haraka, na maafisa wa polisi ndani ya DCI ni kama hawakujitokeza kusaidia wala kuwakamata. Wahuni walipomaliza na kuondoka, Njeri hakutoroka bali alisubiri na kueleza wanahabari kilichofanyika hapo. Baada ya kutoa hotuba kwa wanahabari na kumsomea OCS huyo akimwambia amelipwa na gavana Waiguru apange hii njama, kiongozi huyo aliamua badala ya kupanda gari lake angetembea polepole pamoja na wananchi akirudi kuelekea kwa barabara kuu, huku dereva wa gari lake akiwafuata nyuma polepole ili kumpa nafasi kuwatuliza wale waliojitokeza kumuona wakaishia kupigwa na vijana. Wakati wakianza kutembea polepole sasa kutoka kijijini kuelekea kwa hiyo barabara kuu, Njeri aliwaambia wafuasi wake kwamba hao vijana wahuni hawangerudi kuwashambulia tena, lakini alikuwa amekosea.
Hangefika mbali sana kutoka hapo kituo cha DCI, ghafla yakatokea magari aina ya Probox mbele yao, magari yaliyobeba watu wengi wenye silaha butu na waliokuwa wanakuja kwa hasira, huku wakiruka kutoka kwa magari hayo wakati bado hata hayajasimama. Kabla ya magari yenyewe ya Probox kuwafikia, dereva wa Njeri na David Mathenge wakagundua kinachofanyika na kumchukua kumkimbiza kwa gari lake lililokuwa linawafuata nyuma polepole ili kuzuia asishambuliwe na kuumizwa vibaya na wahuni wenyewe. Yeye tu kuingia kwa gari, dereva wake hakupata nafasi hata ya kuliwasha na kutoroka, kwani wahuni wa Probox wangefika na kumchukua mmoja wa wakongwe hao wafuasi wa Njeri na kumrusha katikati ya barabara mbele ya gari hilo, na basi kulazimisha dereva huyo wa gari kusimamisha gari lake, na Njeri akaamua liwalo liwe, tushuke tuone wanachotaka. Waliposhuka tu, vijana hao walianza kuwabamia kwa silaha hizo, na hapo ndipo Njeri aligongwa vibaya kwa jiwe kichwani.
Mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Kirinyaga, Mheshimiwa Njeri Maina anaendelea kupokea matibabu kwenye hospitali baada ya kushambuliwa na kundi la watu wasiojulikana.
Alisikia amegongwa na kuweka mkono kichwani, kusikia damu nyingi na mtiririka kutoka juu kwenda chini, na akamwambia dereva wake amweke kwa gari waelekee hospitalini. Mara moja walipanda kwa gari na kurudi walikotoka na kuenda hospitalini Kerugoya, ambapo angefanyiwa matibabu ya dharura na kupewa dawa fulani ya kumeza ambayo ingemharibikia sana baadaye. Dawa hiyo aliyopewa ingemlazimu Njeri kukalia kigari cha walemavu cha wheelchair kwa muda, kwani mwili wake haukukubaliana nayo, na ikawa sasa kwenye picha pamoja na kunyoa kichwa chake akawa upara ili daktari aweze kutibu sehemu alipogongwa kwa jiwe. Njeri angeonekana sana mnyonge na wananchi waliona taswira hii baada ya kushambuliwa, na hii ikawa nafasi yake ya kuvuta huruma mwingi na upendo kutoka kwa wananchi walioamini Waiguru walimshambulia kutokana na wivu. Timu yake Bi Njeri Maina ilikuwa bado na uoga kuhusu mipango ya serikali ya kaunti na ikakataa apewe matibabu zaidi hapo Kerugoya walipoona watu wa gavana Waiguru wameanza kufika hapo hospitalini Kerugoya, na basi kwa usaidizi wa wabunge wenzake kutoka Nairobi ikaja ambulensi iliyombeba na kumsafirisha hadi jiji kuu apate matibabu zaidi katika hospitali za huko. Hata spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula mwenyewe angemtembelea hospitalini. Baada ya kisanga hicho cha Agosti 2023, nyota yake Mheshimiwa Jane Njeri Maina ikazidi kung'aa kitaifa,
Jeff, personally, I haven't been silent because I am in the one-term movement, and unapologetically so. I do believe that it's very unfortunate.
na ikawa hata wakati mmoja alipoulizwa na mipango gani kuelekea mbele, jibu lake ni kwamba angetetea kiti chake cha mwakilishi wa wanawake wa Kirinyaga akisubiria makubwa zaidi.